Kaka, hebu naomba namba ya D Voice. Mimi simu yangu ilistaki. Ni sio kwamba niliifuta, hamna, simu yangu mimi niliflash. Hebu nitumie namba yake, maana naona pati zimekuwa nyingi sana. Da. Nilikuwa na view status zake sasa. Kaka nisikilize, sio kwamba namba mimi nimefuta. Naomba namba ya D Voice. Eh? So yule ni, kwani kaka usijui usitakutumia namba vipi? Eh? Maana sasa hivi naona sasa pati zinakuwa nyingi, maana leo sipo kwenye kiwanja cha nani pati tena nakaribishwa sana sasa. Leo yuko pati nani kiwanja cha Element. Nisikili, si kiwanja cha Element? Sawa. Mimi status zake nilikuwa na view vizuri, sio kama nimefuta. Leo namkaribisha tena kiwanja cha Element pale. Kwa hiyo niko na namba yake, hata kama mimi ni kwa mwanae, yani nizamie pale kiwanja cha Element. Kwa hiyo kaka unanipa au nipi? Kwa hiyo mimi nafaidi sana nikienda kiwanja cha Element hapo kumsupport mwanangu. Sasa sikia, yaani mbali tu ya kwenda hapo kiwanja cha Element, mimi nina viwanja vyangu kibao tu kutoka African Digital Investment. Vipo. Mimi nina kiwanja nimenunua huko. Na tarehe 25 ndo na mradi wao wa viwanja huko Chalinze, Lugoba huko. African Digital Investment wanatoa viwanja vilivyopimwa na serikali, vilivyomenyooka kwa bei nafuu. Kwa na mimi nani basi tumie basi namba D Voice. Nisikili ndo madhara. Mwana katoboa hivi hivi afu sema ilijifutaga mbali.